Kata yako yote. Kwa hiyo nasimama hapa kwa fahari kabisa kueleza yafuatayo. Ilani ambayo ilikabidhiwa na Mama Samia kwa maana ya Chama cha Mapinduzi, kata hii tumeitekeleza vizuri. Shuleni kote, shule zangu zote tatu na sasa nne ukichanganya na Mnyangachi, zote tumepata madarasa mazuri kabisa. Ingawaje hapa ndio risala imesema hawajamalizia boma moja, lakini Miyuyu tumepata na nyumba ya walimu nzuri kabisa 2 in 1. Nandimba tumepata madarasa mawili, pesa zilibaki tulikuwa tuendelee. Mfumo wa vyoo shule zote zote tumepewa mradi wa vyoo, inaendelea kwa sababu Mnyangachi wamesuasua, Nandimba bado tulipata ile ya hatua ya mwanzo tu ya choo ya kukodisha, lakini bado Miyuyu tunapata, Chilangala tunapata, Mnyangachi tunapata, bado Nandimba. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, mimi nasimama hapa wala sina mashaka hata kidogo kuhusu ilani ya Chama cha Mapinduzi. Imetekelezwa vizuri na hawa walioko mbele yako ni mashahidi. Jamani, nasema uongo? Nasema kweli? Maji yamefika hajafika? Ulipokuwa haupo uliacha na kukuruka na watu wa umeme wanasumbua, lakini dakika ya mwisho wametuelewa. Nayo furaha kukwambia, achilia mbali kijiji kimoja ambacho hawajawasha, pamoja na kijiji hiki umeme umewashwa. Kwa hiyo zimetekelezwa. Upo haupo? Mheshimiwa Mbunge, uzuri risala hiyo ya kijiji imeeleza. Sasa Ndanda tunateleza. Ulipokuwa haupo nilikuwa nasimamia ile barabara 100% imekamilika. Kweli sio? Na mambo yanaendelea. Nilikuwa naongea hapa na injinia akaniambia zimeongezwa tena milioni 500 za kilomita 1. Kazi inaendelea. Na kwa hiyo tutakuwa tuna kilomita 4.8 za lami pamoja na daraja zikamilika hivi. Na kazi inafanya nini? Kazi. Mheshimiwa Mbunge, wakati haupo mimi nagombana na injinia barabara, barabara zangu zote ambazo ni zako pia zinapitika. Anajua sasa hivi tuna siku wetu wa kung'aa kule Mkulima, sasa hivi atakwanga. Utakwanga bwana injinia?
Ipo kwenye bajeti hiyo mwaka huu.
Ipo kwenye bajeti. Nitachelewa kwa nini utakwanga? Mama Samia wakati, Mama Mtanda wakati haupo, uliniacha kushughulika na matatizo ya wananchi ya kiafya. Kuna uendelezaji wa kituo cha afya katika hatua ya kwanza ilikuwa zahanati, tumekamilika, wanapata huduma, na kwa baraka za Mwenyezi Mungu tumepata wahudumu safi kabisa. Yaani wale wahudumu ni wa kupongeza. Uongo kweli? Wakati mwingine zahanati inakuwa kama hospitali ya rufaa, wanaoshindikana wanakimbizwa Ndanda kujifungua, basi wakipewa hapo huduma ya mwanzo wanazalishwa hapo hapo. Jamani, nasema uongo, sema kweli? Katika hilo mimi na imani kabisa walichosema hapa mitano tena, hawa jamaa hawataniacha hapa, hawatanii Miyuyu, hawatanii Nandimba, hawatanii Mnyangachi, hawatanii Mkulumba, hawatanii. Mitano tena kwako, mitano tena kwa Mama Samia.
Ikabidi ninatongola jama yale, mama mtandani yoloka ama yale, na tuwene kulinowela ama yale, ale.
Tunaiunga vizuri serikali mkono kwa sababu tumekuwa tukishiriki katika shughuli za maendeleo. Mambo mengi, tulikuwa hatuna maji, hatuna umeme, barabara ya lami imesogea mpaka Pwani hapa saizi, upimaji wa mashamba umefanyika, pembejeo pamoja na changamoto zilizopo, lakini mwaka wa 4 mfululizo pembejeo tumekuwa tukipata. Nishati ya umeme amani nani? Ona mahala tebe mujadisi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba serikali inaendelea kusikia kilio cha Wanachilangala, kilio cha Wananewala, kilio cha Watanzania kwamba tunahitaji uwepo wa maboresho makubwa kwenye huduma hizi mbalimbali ikiwemo na huduma ya nishati. Lakini sisi tunajipiga kifua kwa kweli, tunashukuru kwa sababu tumeomba tukapata. Babetu bana yuwa wakati pata unamini kwetu tuniwa tunipata. CCM oye! Mama Samia oye! Kwa hiyo tunashukuru kwamba yale tuliyoomba basi serikali imesikia. Lakini uwepo wa vyoo vizuri, jamani, vyoo vyetu tena ni vya shule nyumba kutwale binalanda ana bena mwaka hauti kweli binalanda ana vyoo vya kisasa vipo kwenye shule zetu, amani nani. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba kwa kweli serikali inatufanyia yale ambayo tunayaomba, basi imekuwa ikisikia yale ambayo yanatekelezwa ngazi ya halmashauri, tunaenda tunapambana, yale ya serikali kuu pia tunaenda tunapambana na majibu tunayapata. Kwa wala sitarudia tena, ila changamoto zilizosemwa zote tumezichukua na tutazitolea fafanuzi zile ambazo zinahusika kupata majibu hapa, lakini zingine ni za serikali kuu pia tutazichukua ili zikapatiwa ufumbuzi.
Leo ni siku ya shangwe, kwa nderemo na vifijo, tumejiwa na mbunge wa Newala vijijini, Mama Mtanda, karibu kwetu Chilangala. Mama umetoka mbali, mama umetoka mbali, pole kwa safari ndefu, umefanya maamuzi kuja kututembelea. Ya Rabbi Mola akulinde urudi salama. Na wewe Mama Mtanda, jukumu kubwa umepewa kuongoza jimbo letu la Newala vijijini. Mwenyezi Mungu amependa hilo uamini. Umefanya kazi ngumu, umevivuka vikwazo. Mungu sio Asumani, uchaguzi umeshinda. Twashangilia, twafurahia, twapiga makofi. Mbunge wetu hodari, mbunge wetu hodari, kusimamia miradi, umetuwekea lami barabara hii ya Ndanda. Wameshinda wenye shoka, wewe umeweza. Mbunge wetu hodari, kusimamia miradi, umetuwekea lami barabara hii ya Ndanda. Wameshindwa wenye shoka, wewe umeweza. Wanuna wanune, wakitaka wapasuke, wenye kulia walie, hiyo ni shauri yao. Mbele kwa mbele tunasonga, mbunge tunaye. Wanuna wanune, wakitaka wapasuke, wenye kulia walie, hiyo ni shauri yao. Mbele kwa mbele tunasonga, mbunge tunaye.
Kwa jina naitwa Brigita Yusufu Mnaliwa, mkazi wa kijiji cha Mnyengachi, kata ya Chilangala, wilaya ya Newala. Nashukuru kwa miradi ambayo tulikuwa tumeomba. Kuna miradi mitatu, kuna maji, kuna umeme, kuna mradi wa darasa. Hii miradi yote imekamilika. Mradi wa maji, zamani tulikuwa tunachota maji mbali sana.
Kutwa mzima mtu naendea maji ndoo moja. Lakini sasa hivi tunashukuru kwa tunachota maji hapa nyumbani, tunauziwa ndoo shilingi 50 ni kawaida, ambapo kipindi cha nyuma tulikuwa tunanunua ndoo hata 1000 kwenye visima. Kwa hiyo tunamshukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano.
Kwa jina naitwa Amina Abdalla Malonda, mkazi wa kijiji cha Mnyengachi. Zamani tulikuwa tunachotea maji bondeni, ni umbali sana kutoka hapa mpaka bondeni kutukia maji. Tunashukuru Mheshimiwa diwani pamoja na mbunge ametutekelezea maji, sasa hivi tunachota. Lengo letu kulalamika, tunaloliona tunauziwa maji ndoo shilingi 100 wakati mwa wenzetu wanauziwa shilingi 50. Pili, tumepata jengo la shule madarasa matatu, mwalimu hatuna, hapo hapo mtendaji naye inakuwa shida, inakuwa kaimu.
Mimi nilikuwa kwenye chama cha CUF kuanzia 2015 uchaguzi wa serikali za mtaa zile elfu mbili na ngapi 14, nikaomba nafasi ya kuwa mtunza hazina wa kata Chilangala na mjumbe wa halmashauri ya wilaya kule kwenda kupiga kura za maoni kule wilayani, niko tulikuwa tunashiriki, lakini kwa sasa najiunga na Chama cha Mapinduzi.